Tokea sehemu gani? Waweza kujua ni kwa sababu gani uko hapa? Kitu gani umefanya mpaka kufika sehemu hii? Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Redasa TV? Hichi ni kile kipindi chako pendwa kabisa cha Who Are You, kipindi ambacho kinaendelea kukufahamisha watu mbalimbali wamefanya nini kufikia sehemu ambazo wamefika hapo walipo. Mimi ni Mashina Kelvin, ni mtu ambaye unanifahamu na nimekuwa hapa nikikufahamisha watu mbalimbali ambao wanatoka kwenye mtaa wako. Siku ya leo niko na moja kati ya watu ambao sio wageni kwenye TV yako ama sio wageni kwenye simu yako, ni mtu ambaye anaishi kwenye mitandao sana sana, lakini pia yawezekana anatokea sehemu ambapo upo. Sio mwingine ni MC Ablent. Karibu brother.
Asante sana, asante sana bro.
Mzima?
Mimi ni mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa kabisa.
Eti eh?
Kabisa. Sasa brother, tuanzie hapo kwanza. Wewe ni MC. 90% ya MC ambao mimi nimekutana nao, yani kama ilivyo jina lao ni msema chochote, wanakuwaga ni watu ambao wamekosa kazi ya kufanya. Ni kweli ulikosa kazi hadi ukaamua kuwa MC?
Ulivyoanza kuelezea kwanza siku expect hivyo. Nilikuwa najua unataka useme kwamba MC wote umekutana nao ni wanene. Hapana, mimi sijakosa cha kufanya na professional ambayo ninayo, lakini hivyo maliza masomo chuo, nikaamua kufanya hichi kwa sababu ninakipenda. Lakini kabla hivyo pia nilikuwa na sababu ya kwa nini kuingia huku. Kwa hiyo ninakifanya hichi na sasa hivi kuna vitu ambavyo navifanya zaidi ya hichi ambacho yani umo umo kwenye UMC, lakini kwa upana wake, kwa sababu niliingia nikiwa nina focus, sio kufanya tu UMC as UMC. Na mimi pia siifanyi kwa sababu tu watu wanafanya. Kwa sababu kuna wengine waga wanasema kwenye mtandao kwamba nishakutanaga na hizo comments kwamba unapokuwa MC lazima una kitu kingine unafanya. Hii ni kazi kama kazi nyingine.
Ni kazi kama kazi nyingine.
Yeah.
Umesema una professions, ndio?
Yeah.
Wakati unasoma ama maisha yako ya shule yale yalikuwa yanatizamia kwamba utakuja kufanya kazi fulani?
Mimi toka mdogo ninapenda entertainment. Mimi ni mtu ambaye ninapenda entertainment ila sijawahi kusomea entertainment. Kwa hiyo hata hicho ambacho nimemaliza kukisoma, mimi nimesoma accounts. Yeah, yani kabisa accounts, yani ile pure accounts. And business ni kitu kingine, accounts kama accounts. Yani mimi ni mhasibu by professional, lakini hii kitu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Mimi nikifanya mambo ya entertainment na enjoy tangu ninakuwa. Changamoto ni hiyo ambayo tunayo jamii yetu, na wewe pia unafahamu kwamba wengi hatukui, hatusomi vile ambavyo tunavipenda. Tunasoma vile ambavyo tulitakiwa tuvisome.
Kaaje kwanza, maana yake umeongea kitu ambacho labda 90% ya vijana wa sasa hivi ni waathirika wa hiyo. Baba anasema wewe utakuwa mwalimu, yani umezaliwa uwe mwalimu, na wewe labda kuna kitu kingine ambacho ulipendelea kukifanya. Kwa upande wako hiyo ilikuwaje familia na kitu unachokifanya na ulichosomea?
Kitu ambacho mimi ninakifahamu sana na kukua kwangu wazazi, ninachojua ambacho inawezekana ni changamoto au ni kitu ambacho nataka tujifunze. Kuna namna ambavyo wazazi wanatamani sisi tuwe, ila mazingira yanayotuzunguka yanaamua sisi tuweje, tofauti na kile kitu ambacho wazazi wanataka sisi tuwe. Kwa mfano, mimi tokea ninakuwa nipo mdogo, wazazi wangu au nyumbani walikuwa wanatamani mimi kuwa mtu wa sayansi. Bro, mimi nilikuwa nataka niwe engineer. Unaniona hapa?
Au daktari?
Engineer, hata daktari. Unajua engineer PCM wewe? Mimi hapo. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwe engineer ile yenyewe. Ila mazingira yalikuwa yamenizunguka, mimi toka mdogo nashinda kwenye TV. Naangalia watu wengine. Yaani kwa hiyo tokea ninakuwa mazingira yananiamlia kupenda entertainment. Bila mara nyingine wazazi kujua. Inawezekana hata kama ni babangu leo anaangalia, kwa sababu najua pia naye anafuatilia vitu ambavyo unavifanya sasa hivi. Inawezekana akajua hichi kitu. Wao walikuwa wanatamani mimi nifanye mambo ya sayansi, ila mazingira yalikuwa yananizunguka mimi nilikuwa nina uwezo wa kushinda kwenye TV hata asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo mazingira yalikuwa yananiamlia mimi kuwa nani. Na ndio maana tokea ninakuwa ninafurahia sana kukiona watu kwenye TV, nafurahia sana mtu akiwa anafanya kitu fulani, ana present kitu fulani, ana host kitu fulani, napenda. Kwa sababu mazingira yaliyokuwa yananikuza, yananiamlia mimi kuwa nani. Japo wazazi wanatamani mimi niwe fulani. Kwa hiyo pia kwa asilimia kubwa inawezekana wazazi kweli wana vitu wanavyovitamani kwa watoto, wana vitu wanavyovitamani kwa sisi watoto, wanatamani sana. Na sio kama ni vibaya, Ila wanasahau kwamba mazingira wanayotuwekea kuna wakati pia yanatuamlia sisi kuwa kina fulani. Kwa mimi mara nyingine ninachosemaga kwa nilivyojifunza si walaumu, lakini pia sisi ambao tumejifunza kupitia hicho kitu tunaweza tukatoka hapo twende sehemu nyingine. Kama unataka mtoto wako awe fulani, hakikisha tokea anakuwa mdogo hata vitu anavyochezea vile vinampelekea huko.
Kwenye kitu ambacho wewe unataka.
Yeah.
Sasa hebu tupitishe kidogo kwenye hiyo safari. Baba anataka uwe engineer wakati TV iko pale. Wewe ulichukuaje sasa kwamba hii fani umeibeba mpaka sasa hivi kwamba ninataka kuja kuwa mtu ambaye ninatambulisha mambo mbele ya watu, presenter nikimaanisha. Ulianzaje hii safari?
Mwanzo wakati nilikuwa ninapenda, nafurahia, lakini kwa sijui kwamba natakiwa kuwa nani. Kwa hiyo afu mimi kitu kizuri kuliko vyote, mimi sasa nikasema mimi babangu ni mwongeaji kuliko mimi. Yaani mimi nikiwa mbele ya babangu, babangu ni mimi nanyamaza, yaani ananipigisha story.
Wewe unanyamaza.
Kwa hiyo pia uongeaji upo nyumbani, yani kuzungumza zungumza hivi. Mzee wangu mimi alikuwa ni mwalimu hivyo, kwa hiyo ninakuwa yeye anatamani iwe hivyo, lakini nikiwa nyumbani yeye hayupo. Kwa hiyo mimi nitaendelea kufanya vitu vyangu. Naendelea kuangalia TV, naendelea. Kwa hiyo nimekuwa nikiwa hivyo. Nimefika mpaka nimemaliza shule ya msingi 2007, nikaingia sekondari. Nilifanikiwa kipindi sisi ndo tunasoma hivyo, ndo zilianzaga zile shule za kata. Nadhani wengi, nadhani hata wewe ni hivyo kipindi hicho. Kwa sasa nikasema miaka yetu kwa sababu bado sisi ni vijana.
Sina shaka itakuwa 2000 hapo.
Ni kipindi hicho hapo nyuma 2007. 2007 mimi ndo namaliza darasa la 7. Kwa hiyo ina maana kipindi kile ndio ilikuwa shule za kata ndio zimeanza anza sio muda mrefu sana. Kwa hiyo nikafanikiwa kwenda shule moja ya kata Morogoro, inaitwa Kionda Sekondari. Kwa hiyo nimetoka hapo, nilipofika pale, kutokana na hiyo mambo ya uongozi, tokana na kuwa mdogo nilikuwa nakuwa kiongozi hivyo hivyo mpaka nafika pale shuleni. Ukweli niliendelea kuwa mwanasayansi. Kwa hiyo mpaka nafika form 3, mpaka nafika form 2 niliingia kwenye watu wa sayansi Kionda. Kitu ambacho kilikuja kikapoteza direction na kikaja kikanivaa kwenye ile kitu ambacho nilikuwa nakipenda, mambo ya entertainment. Bwana, kipindi hicho kuna huyu mtu alikuwa anaitwa Kanumba. Huyu alikuwa ni mtu mmoja mbaya sana. Kwa hiyo nilikuwa napenda kumwangalia pia. Nilipofika form 3 kuna kitu kilianzishwa pale shuleni, mambo ya uigizaji na vitu kama hivyo. Siku moja bwana nikaigiza. Bwana, baada ya kuigiza ndio ile kuanza kupata ile fame Morogoro. Kwanza kuigiza kwenye television pale Morogoro inaitwa Abudi Television na vikundi fulani fulani pale Morogoro mjini. Hivyo sasa hiyo ikanipoteza kabisa kwenye direction. Mzee, mimi hapa nimeingia kwenye kitu ambacho nakifurahia. Yaani naona okay, kumbe ndio sema mambo nilikuwa natakiwa niwe. Yaani na enjoy yani. I say, kumbe ndio huko ndio natakiwa niwe.
Kwa hiyo ulichagua kufanya kitu ambacho unakipenda, si ndio?
Lakini ilikuwa kuna ugumu wake yani. Nilichagua nyumbani wakiwa hawajui.
Vipi? Kwani nyumbani walikuwa washakupangia kabisa?
Yaani nyumbani walikuwa wanataka mimi nisome, yani ni kitabu, yani ambacho kimetokea mimi kwenye familia yangu, baba yangu mimi mpaka alipofika sasa hivi, kutoka pale alipokuwa, kutoka kubadilisha historia ya familia yake, ni elimu ndio imemfanya awe pale. Yaani hayo maisha ambayo anayo sasa hivi, elimu ndio imemfanya afike pale.
Kwa miaka hiyo mapokeo yalikuwaje? Kwa sababu kwa miaka hiyo akiwepo marehemu Kanumba, ilikuwepo bado sanaa haijakubalika machoni kwa wazazi. Mzazi baada saa kuona labda ile siku ya kwanza amekuona kwenye TV, labda ni mchezo wa maigizo au nini, amekuona, ilikuwaje siku hiyo? Labda wewe unafika nyumbani ndio unaonana naye huyu pap, leo unajua kabisa leo ameniona kwenye TV, ilikuwaje?
Wazazi wangu mimi walikuwa hawana shida, lakini shida ilikuja kwangu kudelay kwenye masomo. Wao walikuwa hawana shida. Hata kama unafanya vitu vyako, fanya.
Ukaanza kurudi nyuma darasani lakini.
Yaani hiyo ndio ilikuwa yani kama dawa yani. Yaani hapo ilikuwa yani unielezi kitu. Yaani ilikuwa mara nyingine naweza nikaingia, kwanza naingia shuleni nimechelewa, naweza nikaingia saa 4, saa 6 sipo. Kwa hiyo nikawa mimi na kipa kipaumbele zaidi kipaji kuliko masomo. Na ni changamoto pia sana. Lakini kwa wakati huo nilikuwa naona wazee wangu hawanipendi, hawataki mimi nifike ninapotakiwa kufika.
Morogoro familia ilifikaje pale mpaka nyie kufika wewe sasa asili yako ikawa ama malezi yako yakawa ni ya Morogoro pale?
Ya Morogoro tulifika mwaka 1100 kuhamia familia nzima. Ile ilianza baba. Baba alianza alihamia pale alipokuwa anamalizia masomo yake fulani Sua University, eti Sua University, sio Sua University. Ni Sokoine nani Agriculture sijui University, utajua mwenyewe.
Sio
Ila sio Sua University kwa sababu Sua tayari hapo university ipo humo ndani. Ni kile chuo cha Sokoine.
Ndo alikuwa pale. Kwa hiyo baada ya kumaliza masomo yake akawa ameajiriwa Morogoro. Kwa hiyo ndo kuhama sasa familia. Maana mwanzoni tulikuwa Mbeya, then ndo tukahama kuja Morogoro. Kwa hiyo ndo kufika kwetu Morogoro.
Sasa imekuwaje sasa hiyo kutoka Morogoro, labda baada ya pale kumaliza kidato cha 4? Kwanza matokeo yalikuwaje?
Nilizingua kinoma. Nilipata 0.
Kutoka sayansi mpaka arts mpaka zero.
Yani hapo achana na 0 ambayo na D moja bro. 0 yenye miswaki 7.
Flat. Ulitisha sana, ulitisha sana.
Yani hapo kicho ni kufanya nikazembea zaidi ni nilivyomaliza mtihani wa moko. Si ni one week before nimekuambia kwamba nilikuwa location. Nilivyo nimepiga moko, matokeo yakatoka fresh, nikajua kumbe inawezekana. Mtihani wa taifa unakuja nikajua fresh tu.
Kama nilivyosema pale mwanzo, mtazamaji, nilisema mara nyingi hao wanakuwaga ni watu ambao wamekosa kazi.
Baba.
Ametudanganya danganya. Lakini tumeona kweli pale alikula miswaki yake ya kutosha.
Ngoja uone sasa. Sasa ndo utaniuliza nilisomaje uhasibu na ni chuo cha AAA.
Tunakuja hapo, tunakuja hapo. Kwenye hii sasa ambayo imekuwa ni professional yako, ilikujaje na umepata elimu kufikia labda kiwango gani?
Baada ya pale ilinichukua muda kwa sababu mimi niliamini bado nitaweza kutoka kwenye sanaa. Kwa hiyo ikawa ni ngumu, wazazi wakawa wao wanaona wanajiona niko sawa. Ila ilifika hatua ambayo, kuweka sasa story iwe fupi, ilifika hatua ambayo nakumbuka siku moja baba yangu alikaa na mimi sebuleni. Sisi waga, mimi nimezaliwa kwenye familia ya watu waliookoka. Kwa hiyo ilikuwa utake usitake, baada ya chakula tutamuomba Mungu na kusoma neno. Kwa hiyo baada ya kumaliza kusoma neno tukaambiwa sasa, una ile wakati mnatoka ile Ablent.
Baki.
Unajua hizo ushakukalishwa na wewe. Kwa hiyo bwana nikaambiwa nibaki. Baba alianza kuongea maneno mazito sana. Siku hiyo sitakuja kuisahau siku hiyo kwenye maisha yangu. Baba aliongea maneno mazito sana. Wakati anaongea mama analia, you can imagine. Yaani wakati baba anaongea mama analia. Alafu baba alipomaliza kuongea akainuka akaenda ndani. Na wakati anaongea alikuwa anaongea ile afoki, yani anaongea ile emotion. Yaani unaona kabisa mzee hapa alipofika, yani kinachofuata nikitoka hapa na laana iko hapa. Kwa hiyo bro, baada ya pale maisha yangu yalibadilika kuanzia pale. Yaani ni kesho yake tulianza kutafuta tu shule mwenyewe.
Sasa ikabidi urudi shule na
Nikabidi nirudi shule, kaachana na vitu vingine, mambo ya sanaa. Nilikuwa nishafika kwenye step ambayo nilikuwa naanza kutoka sasa. Kutoka Morogoro kuanza kuingia kwenye Tanzania, Dar es Salaam.
tuachane na huko kwenye maigizo. Hii fani ambayo unaifanya sasa hivi, kabla ya kuanza jina lako imewekwa pale kabisa mbele ni MC Ablent.
Ndio.
Ilianzia wapi hiyo?
Imeanzia jina au imeanzia fani?
Hiyo fani kama fani ilianzia wapi?
Okay. Kwanza babangu mimi alikuwa ni mwalimu, lakini pia alikuwa anafanyaga kuhost ile event za pale shuleni ya. Lakini mbali na huko baba, mimi nilikuwaga ninaboeka bro, naenda kwenye matukio, unaenda kama kwenye harusi, alafu unakuta watu wana chat na simu yani. Watu wana chat na simu au wanapiga story yani. Yaani sasa hapa hakuna namna ya kuwafanya hawa watu wawe part ya tukio. Yani kuwafanya hawa watu wawe nao wawe kwenye tukio, yani wasiwe na mambo yao, yani watu, yani hiyo kitu ilikuwa inaniboa. Au mara nyingine unafika sehemu unakuta kwenye event, yani vitu fulani unakuta yule mwenye event alikuwa anataka, yule ambaye ana host adeliver kile kitu ambacho mtu alikuwa anataka. Kwa hiyo kitu wao inaniboa. Kwa hiyo kuanzia hapo kuboeka. Na kwa sababu mimi waga ninapenda kufanya kitu, yani wewe kwa mfano ukija na picha yako ukinielezea, mimi nikakwambia afu ukafanikiwa, mimi huwa nafurahi sana. Kwa hiyo ilianzia kwenye huo mchakato. Sasa siku moja nikiwa nipo chuoni sasa ndo kuanza kupewa zile nafasi. Ilianzia nikiwa chuoni. Nilikuwa nachukia hivyo vitu, lakini ilianzia nikiwa chuoni hapo Uhasibu. Kwa walioko Arusha. Kwa hiyo ilianzia hapo ndo nikaanza kupewa pewa vile viraundi viraundi, bwana unaweza, naweza eh? Ndo safari ilipoanzia hapo.
Mmoja kati ya watu wanaopenda sifa sana, kwa hiyo
Ila hatuwashindi ndugu zetu wa haya. Haya ni watani wetu kwa hiyo.
tunaye mmoja hapa, kwa hiyo atakuwa anakuelewa. So ilianzia pale Uhasibu Njiro, si ndio?
Yeah.
Na imekuwaje hiyo safari yote kuanzia wakati ukiwa mwanafunzi na masomo mpaka sasa hivi natumaini utakuwa umemaliza.
Yeah.
Ilikuwaje, labda changamoto, labda nina tukio Jumamosi au Jumapili na pepa inakuja hapo. Ilikuwaje hiyo safari ya kuwa mwanafunzi huku unafanya shughuli nyingine?
Nikiwa mwanafunzi ilivyokuwa imeanza, ilikuwa haijaanza hii official ya kufanya harusi. Ili za kufanya kabisa official ya matukio imekuwa ni baada ya.
Yaani pale chuoni ilikuwa ni vile vitu vi function vya pale pale chuoni. Ilikuwa matamasha pale chuoni, sijui mtu anakaa issue kake, anakwambia bwana niongozee bwana aka. Ila baada ya kumaliza chuo 2017 ile pap nimemaliza, ndo nikaamua kuingia kwenye hii kitu pase. Kwa hiyo haikunigharimu wakati ninasoma. Yeah.
Kwa hiyo wakati unasoma ulikuwa unafanya tunasema ni local, just ni kwa maeneo ya chuoni.
Kwa maeneo ya chuo, na ilikuwa ni mostly ni kuvolunteer kabisa.
Kitu gani ambacho umefanya kwenye hii tasnia umeona kimekupa credit? Sasa hivi naona ni moja kati ya MC wakubwa hapa Tanzania, tumekuona kwenye matukio mbalimbali, Tukuza na sehemu kama hizo. Nini imekusababisha umefikia hapo ulipofikia?
Na mimi naamini kwenye kuwa na malengo unapotaka kwenda. Usipoitengeneza njia yako mapema, wapi unapotaka kufika, kuna mafanikio kidogo unaweza ukayapata afu ukaridhika. Kwa mfano mimi nisingekuwa nimetengeneza strategy tokea namaliza chuo. Mimi nilitakiwa niende nikafanye kazi nilivyomaliza tu chuo. Kuna sehemu nilikuwa nataka kwenda kufanya kazi, lakini nilikubali kulipa gharama. Nikasema mimi nahitaji kuinvest muda wangu kwenye hichi kitu ninachokipenda. Ninaamini siku moja kitanitoa hichi na kitanipa pesa zaidi ya kuwa mhasibu kwenye ofisi. Kwa hiyo mimi toka mwanzo, japokuwa mwanzoni ilinihitaji kulipa gharama, mpaka nilikuwa sina hadi kodi, hadi nikafukuzwa nikiwa hapa hapa Chuga. Kipindi yani ambacho mimi kinanifanyaga si hiyo kuto kujuta, kweli maumivu yalikuwepo sana. Inaweza nikasema mwaka mmoja mzima nimekuwa na maisha ya struggle sana. Yaani hata mpaka kugombana na wazazi, kuishi na madeni, wengine unakuta unaongelewa vibaya na watu hapa hapa mjini wanaongea, ah, jamaa yule ashafeli, hamna kitu wote. Hivyo ile mwaka mmoja ule. Yaani ule mwaka mmoja ulikuwa ni wa sacrifice, mwaka wa kujitoa. Kweli sijai kujuta kwa sababu mimi ninachokifanyaga muda mwingi nakaga kwenye mitandao ya kijamii. Muda mwingi napendaga kuangalia zile clip zangu ambazo ninafanya kazi. Nikiangaliaga tu zile waga zinani encourage kwamba siku moja nitafikia kule ninapotaka kufika. Kwa hiyo kujuta, japo kwa kweli nimepitia kwenye changamoto, ila kujuta sijai kujuta kufanya hichi ninachokifanya.
Mtazamaji wa Redasa, bado niko na Ablent na
Sasa.
anaendelea kutuambia mambo mengi ambayo amepitia kama ulivyosikia hapo. Ila mi sikushauri kwa sababu tumekuwa na vijana ambao wako miaka miwili, mitatu, minne, wanaona tu atatoboa, atatoboa. Tarudi atuambie ilikuwaje baada ya ule mwaka mmoja sasa. Vipi maisha yalikuwa yanaendeleaje? Maana yake hapo najua labda ushapata mzinga mmoja 50,000 ndo kazi kubwa uliolipwa. Maisha yalikuwa yanaendeleaje?
Ilikuwa ngumu. Yani ule mwaka mmoja kwa kweli ilikuwa ngumu. Kama nilivyokuambia, nilivyogusia mwanzoni, mpaka ilifika hatua nilifukuzwa kwenye chumba nilichokuwa nakaa wakati namaliza chuo. Kwa sababu as you know bro, ukimaliza chuo hauwezi kumwambia tena mzazi kwamba unahitaji pocket money. Yani kwanza mzazi mwenyewe alikuwa hataki ufanye mambo ya entertainment. Yani anataka ufanye kazi. Alafu unamwambia kwamba akutumie hela. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuomba hela nyumbani, ni ngumu, afu na wakati huo una kazi. Kwa hiyo wazazi wanasema sasa wewe ushamaliza chuo, rudi Morogoro, hata kama hatuna hela nyumbani chakula utakula. Ndio hizo kauli za wazazi. Wanakuambia hatuwezi kukosa chakula, rudi hapa ule. Kwa hiyo hivyo, lakini mimi nilikubali kweli maisha yalikuwa magumu. Ilifika hatua ile chumba ambayo nilikuwa nakaa mpaka ilibidi kuna vitu ambavyo nilikuwa navyo nyumbani ilibidi niviache kwa mwenye nyumba. Kwa hiyo nikatoka pale bro, nikaenda kulala ghetto kwa mshikaji kwenye kochi. Kwa ule mwaka mzima nilikuwa nalala kwenye kochi. Watu hawajui, na kipindi hicho sio kwamba nilikuwa siendi kwenye event. Hata Tukuza ya kwanza imenikuta nikiwa kwa huyo mshikaji. Ile Tukuza ile event kubwa mpaka na Masanja alikuwepo. Kwa hiyo ile nilikuwa nalala kwenye kochi ile bro kipindi kile.
Ananifunza kitu kikubwa sana. Muonekano ambao unamuona nao mtu wa nje, yawezekana kabisa usiwe ni wa kweli kwa ndani yake.
Tofauti, tofauti kabisa. Hivi ningine unaona kwenye matangazo bro nimepiga vile vikoti vile. Hapo watu walikuwa hawajuagi. Zile nilikuwa nanunua zile koti za mtumba bro hapo. Nenda naifua fresh naipunguza.
Vipi kwanza mavazi, umezungumzia mavazi hapo. Siku hizi kumekuwa labda na Instagram na Facebook na mitandao kama hiyo. Ni kweli kabati lako limejaa kama ilivyo Instagram au
Kwa kipindi hicho cha nyuma kweli ilikuwa haiko hivyo. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi vitu vyangu vingi vimebadilika. Yaani hata mazingira ninayoishi, the way ambavyo familia pia inanichukulia. Sasa hivi imefika hatua ambayo hata familia wananikubali kwa hichi kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo pia hiyo kwenye issue ya mavazi kama ulivyosema, namshukuru Mungu. Siwezi nikasema kwamba nimejaa, yaani nimejaza, bro.
kuazima pale tangazo?
Hizo matangazo anayetaka tunaongea tu, ila uwe na 1 GB kama mimi. Maana unaweza ukachukua nguo hapo ukakuta wewe inakukaa unakuwa inabidi ukae hivi. Ni hatari uje.
Si ndio hivyo, tumeona pale jamaa amevaa, ametoka safi, kwa hiyo Na sisi tunafanya. Vipi sasa safari hii yote ambayo umepitia na kufeli na kurudi tena shuleni mpaka kufikia umegraduate, kitu gani ilikufunza hiyo kwenye maisha yako mpaka sasa hivi, na mwaka mmoja ule ambao umekuwa mtaani, yanaweza nikasema mtaani kwa sababu hukuwa na makazi rasmi, ilikuwa imekufunza nini hiyo mpaka hapo ulipofikia?
Kitu cha kwanza ambacho mimi nimejifunza, kwanza usimdharau mtu. Yaani usimdharau mtu kwa sababu hujui kesho mtu anakuja kuwa nani. Mimi naweza nikasema kuna watu ambao wamesababisha mimi nimefika hapa, hata siku expect. Alafu kuna watu ambao niliwatarajia watanishika mkono kwa kiasi kikubwa sana, wao walini drop down. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenifundisha sana kuto kumdharau mtu hata siku moja. Kwa mimi kwenye maisha yangu, hata nikikutana na nani, hata nije kufika wapi, kwa hilo somo ambalo nimelipata kwenye maisha yangu mpaka kesho, namuomba Mungu. Siwezi nikasema kwamba sitamdharau mtu, namuomba Mungu anisaidie niwe na unyenyekevu hivi hivi, kwa sababu ni maisha ambayo nimeyapitia na nimeyaona bro. Yaani kuna namna ambavyo nimejifunza sana kuto kumdharau mtu. Alafu pia kitu kingine kikubwa ambacho nimejifunza, siku zote wazazi wanatutakia mema sana. Inawezekana tokea mwanzo nisinge struggle sana. Hata kama ndio walifanya kwa nafasi yao ambao mimi nilikuwa naona wamekosea, inawezekana ningewasikiliza tokea mara ya kwanza, ningesoma, ningemaliza kile alichokuwa wameniambia nikisome, kwa sababu hata sasa hivi nimesoma kile alichoniambia, na maana nisingetumia hiyo njia ndefu hivyo, nisingepata hata zero.
Unaitwa nani? Umetokea sehemu gani wewe? Waweza kujua ni kwa sababu gani uko hapa? Kitu gani umefanya mpaka kufika sehemu hii?